Nitumie fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Mbeya kwa maandalizi mazuri walioyafanya kwa ajili ya kongamano hili. Ninawapongeza sana sana na tunashukuru kwa kulileta Mbeya. Kwa namna ya kipekee kabisa pia nitumie fursa hii kuwakaribisha Mbeya wageni wote ambao wametoka nje ya hapa, karibuni sana Mbeya. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandaaji kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi wa kongamano kubwa kama hili. Natambua angeweza kupewa mtu mwingine yeyote nafasi hii, lakini na mimi nimepewa nafasi hii, kwa hivyo nashukuru sana kwa heshima kubwa ambayo mmenipatia. Na sote tunafahamu kongamano hili linatoa fursa ya sisi sote kuanza kuangalia mchango wa wanaume tangu miaka 30 huko nyuma tulipoanza hizi juhudi baada ya kupitishwa kwa azimio la Beijing mwaka 95. Leo naamini tutapata fursa, lakini wiki hii tutapata fursa. Tarehe 8 tutahitimisha kwa kuangalia mchango wa ndugu zetu hawa wanaume ambao ni waume zetu, watoto zetu, baba zetu, kaka zetu na vyeo vyote, wamechangia namna gani wanawake kupiga hatua kufika hapa tulipofika, japo hatujafika tunakotaka kwenda, lakini ni dhahiri tumepiga hatua. Katika kipindi hiki tutapata fursa ya kuona mchango wa wanaume. Hatujataka kusema mchango wa jamii kwa sababu tunajua kila mtu amechangia, lakini tutakuwa tukiangazia mchango maalum wa wanaume. Ndugu zangu, kwa mwaka huu 2025 maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii katika kukuza usawa wa kijinsia, kuangazia haki za wanawake na wasichana pamoja na uwezeshaji wa wanaume na wanawake kwa pamoja, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ya hapa nchini inaonyesha kuwa idadi ya watu nchini ni 61,741,120, ambapo wanawake ni 51% na wanaume 49%. Katika mkoa wa Mbeya pekee wanawake ni 1,219,926, sawa na 52%, huku wanaume wakiwa 1,123,828, sawa na 47.9%. Hii ni ishara dhahiri kwamba wanawake ni kundi kubwa, na hapa leo nimeisikia salamu ya wanawake ni jeshi kubwa. Sasa tukisema tu jeshi kubwa, nikawa natazama wajeshi walioko humu ndani, sijajua wanatutazamaje sisi wanawake ambao hatujapita jeshini. Lakini tukijiita jeshi kubwa ni kwamba tunao uwezo wa kupigana. Sasa hatuangalii kama tumepitia mafunzo ama vipi, lakini tukiitwa jeshi maana yake tunaweza kulinda, tunaweza kutuliza fujo, tunaweza mambo yote hayo wanawake wanaweza kufanya. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kongamano hili ni sehemu ya maandalizi kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani na linatoa fursa adhimu ya kujadili namna ya kuimarisha biashara kwa wanawake kwa kutumia mifumo bora ya sera na kifedha ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika uchumi wa nchi yetu. Mada kuu ya kongamano letu ni maendeleo ya wanawake katika biashara na mchango wa wanaume katika miaka 30 ya Beijing. Kwa hivyo watoa mada wetu watakaoendelea watakapokuwa wakiangazia hoja hii, naamini washiriki wote tutashiriki kikamilifu ili kuweza kutoa mchango wetu ambao mchango wa leo wa kongamano hili utatupelekea tutasema nini siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Mada hii inatupa nafasi ya kutafakari hatua ambazo wanawake wamepiga katika sekta ya biashara na uchumi, changamoto wanazokumbana nazo, pamoja na miongozo ya kisheria inayowasaidia kufanikiwa.
Biashara ni mojawapo ya nyenzo muhimu zinazomwezesha mwanamke kujitegemea na kuchangia uchumi wa taifa letu la Tanzania. Ndugu washiriki, katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika fursa zinazotolewa kwa wanawake katika biashara, hasa katika sekta za kilimo, ujasiriamali, utalii, teknolojia na huduma. Mojawapo ya fursa hizo ni utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika, ambao unalenga kuondoa vikwazo vya kiushuru na kupanua masoko ya bidhaa zetu katika nchi za Afrika. Utekelezaji wa mkataba huu unafungua milango ya soko la pamoja la zaidi ya watu bilioni 1.3 barani Afrika. Aidha, Tanzania imesaini, kuridhia na inatekeleza pia mikataba ya kikanda kama ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, ambayo inawezesha upanuzi wa biashara kwa wanawake. Kwa sasa kampuni 11 za Tanzania tayari zinatumia fursa ya biashara kupitia mikataba hii kwa kusafirisha bidhaa kama vile kahawa, katani, viungo, karanga na tumbaku kwenda nchi za Nigeria, Ghana, Algeria na Morocco. Nitoe rai kwa Watanzania wote, wanawake na wanaume, kurasimisha biashara zao ili kunufaika na fursa mbalimbali ikiwemo kufanya biashara barani Afrika ambapo masharti yasiyo ya kiushuru yamepunguzwa sana. Ndugu zangu, wananchi wote wakiwemo wanawake wana fursa ya kuongeza masoko kupitia maonesho mbalimbali hapa nchini, yakiwepo maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane, lakini pia maonesho ya biashara yanayojulikana kama Sabasaba ambayo yanajumuisha wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali. Mkoa wa Mbeya ulipata fursa ya kuratibu maonesho ya wakulima wa Nane Nane mwaka 2023 ambapo zaidi ya watu milioni 2 walishiriki maonesho hayo. Hivyo najua wanawake wafanyabiashara walitumia fursa hiyo kuweza kujipatia kipato, lakini pia kuweza kukutana na wafanyabiashara waliotoka katika mikoa mingine nchini na wale waliotoka nje ya nchi ya Tanzania. Sote ni mashuhuda wa bidii na uthabiti wa wanawake wa Nyanda za Juu Kusini katika sekta ya biashara. Wanawake hawa ni miongoni mwa wafanyabiashara hodari nchini, wakihusika katika biashara za ndani na nje ya nchi. Ukitembelea masoko ya mikoa hii, utashuhudia jinsi wanavyopambana kwa juhudi kubwa kuanzia alfajiri mpaka jioni, wakihakikisha wanachangia maendeleo ya familia, jamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Nawapongeza sana kwa bidii hii wanawake wote wa Nyanda za Juu Kusini. Na pia nitoe rai kwa wanawake hawa kuendelea kutumia fursa za kibiashara zinazoendelea kutolewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na ufunguaji wa mipaka nchi yetu kwa kuwa sehemu ya Afrika Mashariki, lakini pia Umoja wa Nchi za Kusini mwa Jangwa la Sahara, ambapo serikali yetu imeunda jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ambalo lipo kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa, likiwa na lengo la kuwawezesha wanawake kupata mafunzo ya biashara, kukuza mtandao ya kibiashara na kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Hadi kufikia Disemba 2024, majukwaa haya yalikuwa tayari yamesambaa katika mikoa 26, halmashauri 152 kati ya 184, kata 1354 kati ya kata 3957 na mitaa na vijiji 1859 kati ya vijiji 12318. Nitoe wito kwa wanawake ambao hawajajiunga na majukwaa haya wafanye hivyo ili wasipitwe na fursa mbalimbali zinazojitokeza, ikiwemo kuongeza mtandao wa kibiashara hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuhuisha sera zetu kulingana na maboresho ya mwongozo wa uundaji na uratibu wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Ndugu washiriki wenzangu, nimejulishwa kuwa kongamano hili linalenga pia kuhimiza Na kuongeza kasi ya ushirikishwaji wa wanaume katika masuala mtambuka, kwani tafiti zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanaume bado ni mdogo, hususan katika mapambano dhidi ya udumavu, ukatili, wanaume, wanawake, baba na mama. Vile vile tafiti zimebaini kuwa mataifa ambayo yamewahusisha wanaume kikamilifu katika kampeni mbalimbali ikiwemo zile za lishe bora yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kukabiliana na changamoto zinazoikumba jamii. Ni muhimu kuelewa kuwa usawa wa kijinsia hauwezi kufikiwa bila ushirikishaji wa wanaume, bila ushirikiano na wanaume. Wanaume wana jukumu kubwa kuwa sehemu ya mabadiliko chanya katika jamii. Tunapoadhimisha miaka 30 ya azimio la Beijing, tunatambua na kuthamini mchango wa wanaume katika kuboresha hali ya wanawake, ikiwa ni pamoja na kusaidia familia, kushiriki katika malezi ya watoto na kuunga mkono sera zinazolenga kuleta usawa wa kijinsia. Makofi kwa wanaume jamani. Katika kongamano hili tutapata fursa ya kujadili kwa kina jukumu la wanaume katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hatuwezi kutegemea juhudi za wanawake na serikali pekee. Wanaume pia mnayo nafasi kubwa katika kubadilisha mwelekeo wa jamii yetu. Ni lazima tufahamu kuwa ukatili wa kijinsia hautatokomea na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi hautafanikiwa ikiwa hatutachukua hatua madhubuti kama jamii kwa ujumla. Wanaume mpo tayari? Wanaume mpo tayari? Nategemea kuona idadi kubwa ya wanaume wakishirikiana na wanawake katika kutetea haki sawa kwa wote ili kufanikisha maendeleo na uwezeshaji wa uchumi kwa pamoja. Ndugu washiriki, kwa upande wa biashara, wanawake wamekuwa na mchango mkubwa katika kuanzisha na kuendesha biashara ndogo na za kati ambazo hutoa ajira na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Hata hivyo, bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo upatikanaji wa mikopo, elimu ya biashara na vikwazo vya kijinsia ambavyo vinakwamisha uwezo wa wanawake kufikia rasilimali muhimu za kibiashara. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuimarisha mifumo ya kifedha ili kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu katika sekta ya biashara. Wananchi wa mikoa za Nyanda za Juu Kusini, hususan mkoa wa Mbeya, tutumie fursa ya mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu inayotolewa kwa wanawake 4%, vijana 4% na 2% kwa watu wenye ulemavu. Jambo la msingi ni kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ambao watawaelekeza taratibu za maombi ya mikopo hiyo na pia kuwahamasisha msikate tamaa, kwa sababu sisi tuko wengi kuliko kiasi cha fedha kinachopatikana. Hivyo lazima tutiane moyo kutokukata tamaa. Moja ya mafanikio makubwa ya biashara ni upatikanaji wa rasilimali fedha. Hivyo ni muhimu kufuata taratibu sahihi za maombi ya mikopo hiyo. Vile vile kuna fursa ya mikopo kwa wafanyabiashara wadogo inayotolewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia benki ya NMB kama tulivyosikia hapa, lakini pia kupitia benki ya CRDB na kupitia benki ya Azania Bank. Na naamini benki nyingine pengine pia nazo. Kwa hiyo tutumie pia fursa hiyo. Mikopo hii inayotolewa tunaweza kufaidika nayo ikiwa tutaweza kujisajili kwenye mifumo wa kielektroniki wa halmashauri husika ili kupata vitambulisho rasmi vya kibiashara ili kuwa na sifa ya kupata mikopo. Aidha, tutumie pia madirisha ya mikopo kwa wanawake yaliyopo katika taasisi nyingine za kifedha hapa nchini. Ndugu wananchi wenzangu wa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini, mtaji wa kwanza wa mfanyabiashara ni nidhamu ya fedha.
Hakikisha unaweka akiba kidogo kidogo kutoka kwenye faida ya biashara ili kukuza mtaji. Pili, hakikisha unapata elimu ya biashara ili kuongeza maarifa ya usimamizi wa fedha. Tatu, hakikisha unazingatia matumizi sahihi ya mikopo ili kuhakikisha biashara inakuwa kwa faida. Sasa hapa najua kuna wengine ambao tukipata mkopo tunasema kwa sababu nitalipa kwa tabu, bora nianze kwanza na supu kidogo, mambo fulani hivi nibadilishe kwa kutumia mkopo, alafu kwa sababu nitateseka sana na malipo ama marejesho, basi nijifurahishe kwa siku ya leo. Sasa ile inakuwa sio matumizi sahihi ya mkopo uliopewa. Lakini kwenye matumizi sahihi ya mkopo pia ni muhimu kuangalia kama lile jambo unalotaka kuweka huo mkopo ni jambo ambalo linakuzalishia mali ama ni jambo ambalo linakuzalishia madeni. Sasa hapa kama wale sisi hapa Mbeya mjini, jamani, sisi wenyeji wa hapa ni Wasafwa, huwa tunasema uangalie kama ni asset au ni liability. Sasa kwa msingi huo, ile elimu itatusaidia kutofautisha kati ya mali na madeni. Ziko mali nyingine unaweza kuwa unamiliki lakini zinakuongezea madeni kuliko kukuletea faida. Mali ya namna hiyo inahesabika kuwa ni deni na sio mali tena. Ndugu viongozi, washiriki na wananchi wenzangu, kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi mbalimbali na kubwa alizozifanya katika nchi yetu kuhakikisha mwanamke na mtoto wa kike tunapata fursa sawa katika nyanja mbalimbali za maendeleo, ikiwemo eneo la biashara, lakini kukiwa na muktadha huo wa kuhakikisha malengo mahususi yale ya azimio la Beijing yanatekelezwa hapa nchini. Chini ya uongozi wake tumeona utekelezaji wa sera madhubuti na miradi yenye manufaa makubwa kwa wanawake na watoto wa kike, hasa katika sekta za elimu, afya, biashara, maji, siasa na uongozi. Katika sekta ya elimu, serikali imetekeleza sera ya elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari, jambo ambalo limeongeza fursa ya elimu kwa mtoto wa kike. Hivi sasa idadi ya wasichana ni kati ya asilimia 48 mpaka 50 ya wanafunzi wa shule za msingi na zaidi ya asilimia 50 katika shule za sekondari. Wote hawa wananufaika na elimu bila vikwazo vyovyote. Na wote tunajua huko nyuma ilikuwa mzazi akiwa na mtoto wa kike na mtoto wa kiume na wote wanahitaji kulipiwa ada, anajikuta anampeleka mtoto wa kiume shule akimwambia huyu wa kike ada haitoshelezi. Kwa kuleta elimu bila malipo, wote tunashuhudia mtoto wa kike akipata haki sawa ya kwenda shule na mtoto wa kiume. Aidha, kumekuwa na ongezeko la wanafunzi wa kike wanaomaliza shule za msingi na kujiunga na sekondari ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Mwaka 2025 jumla ya wanafunzi 974,332 walichaguliwa kujiunga na sekondari, ambapo wasichana walikuwa 525,225 sawa na asilimia 53.9. Haya ni matokeo chanya ya utekelezaji wa sera hii. Vile vile, mpango wa kutoa mikopo ya elimu ya juu kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa kike pia umeongeza ushiriki wao katika elimu ya juu na taaluma mbalimbali. Katika sekta ya afya, serikali imeimarisha huduma za afya kwa wanawake kwa kuongeza upatikanaji wa huduma ya uzazi wa mpango na kujenga zaidi ya vituo 1368 zikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya ndani ya kipindi cha miaka 4. Kutokana na juhudi hizi, idadi ya vituo vya afya imeongezeka kutoka 8458 kwa mwaka 2020 hadi 9826 mwaka 2025. Maboresho haya yamechangia kupungua kwa vifo vya uzazi kutoka 556 mpaka 104 katika kila vizazi hai 100,000.
Hatua hii imeboresha afya ya mama na mtoto. Na hili nafikiri sote tulishuhudia wiki si nyingi, Mheshimiwa Rais alipewa tuzo ya Global Goalkeeper kwa sababu ya kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na uzazi. Lakini katika kuboresha eneo hili la afya, sote tunafahamu katika jamii zetu muuguzaji mkubwa wa wagonjwa ni mwanamke. Huduma za afya zinavyokuwa bora zaidi zinatoa fursa kwa mwanamke huyu muda ule ambao alikuwa akitumia kwenda mbali kwa ajili ya kumtafutia afya mume wake, watoto wake, ndugu zake, kama muuguzaji mkuu unapunguzwa kwa huduma kusogezwa katika eneo analokuwa anaishi. Na muda huo anaweza sasa kuutumia katika shughuli za kiuchumi na hivyo kumsaidia kuondokana na umaskini. Na sote tunafahamu kazi ya kupeleka chakula, kazi ya kulala hospitali na kazi ya kumuuguza yule mgonjwa anakuwa amepewa mwanamke. Na sasa muda ule ambao zamani alikuwa akiutumia wa kwenda mbali, sasa atatumia muda mfupi na kutumia mwingine kwenye shughuli zake za kujiletea maendeleo. Na wakati huo huo muda ule wa kuuguza unapungua ikiwa huduma zimekuwa bora, kwa sababu kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa, kote kuna wataalamu ambao wanasaidia afya bora kupatikana na hivyo mgonjwa kupata huduma anayostahiki na kumpunguzia mzigo wa kuuguza kwa muda mrefu huyu mwanamke. Katika sekta ya biashara, serikali imeweka mazingira rafiki kwa wanawake wajasiriamali kwa kutoa mikopo yenye riba nafuu yenye jumla ya trilioni 3.39 kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 1.76 sawa na asilimia 49 zimetolewa kwa wanawake milioni 11 421,765 ambao hawa ni sawa na asilimia 46. Aidha, kupitia madirisha maalum ya wanawake katika benki za ndani wamepata fursa ya kukuza biashara zao na kujitegemea kiuchumi, hivyo kuimarisha ushiriki wao katika maendeleo ya taifa. Katika sekta ya maji, serikali imetekeleza miradi 632 ya maji safi na salama yenye jumla ya vituo 7956, hatua ambayo imepunguza umbali wa kutafuta maji kwa wanawake kutoka wastani wa kilomita 5 hadi wastani wa kilomita 2. Miradi kama programu ya maji vijijini imeleta mabadiliko makubwa kwa wanawake ambao mara nyingi wanahusika na shughuli za nyumbani. Kupitia juhudi hizi, asilimia 79.6 ya kaya vijijini sasa zinapata maji safi na salama ikilinganishwa na asilimia 77 kwa mwaka 2023. Hivyo kuboresha ustawi wa jamii na afya ya wanalo unaweza kulipima kiuchumi, kwa maana ya kwamba muda aliyokuwa akitumia huyu mwanamke kwenda kutafuta maji sasa umepungua, na ule muda uliopungua ambao sasa anaweza kuutumia katika shughuli zake nyingine za kujiletea maendeleo. Ni dhahiri serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kumkomboa mwanamke kutoka kwenye umaskini kuelekea sehemu nzuri zaidi. Wakati huo huo, tumetoka kuzungumza kuhusu mchango wa serikali hii katika eneo la afya. Yanapokuwa yanapatikana maji safi na salama, ni dhahiri yanatufanya wananchi tuwe na afya, na kwa hivyo inamuondoa tena mwanamke katika jukumu lile la kuanza kuhakikisha jamii yake ina afya, na hivyo kumuondolea muda wa kuuguza, kwa sababu sote tunakuwa salama kwa kutumia maji safi na salama. Katika sekta ya siasa na uongozi, kumekuwa na ongezeko la wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi serikalini na kwenye taasisi mbalimbali. Ongezeko hili ni matokeo ya utekelezaji wa sera ya taifa ya jinsia inayolenga kuhimiza usawa wa kijinsia katika nafasi za maamuzi. Rais ameonesha dhamira ya dhati kwa kuteua wanawake wengi kushika nyadhifa za juu serikalini, ikiwemo waziri asilimia 36, Ubunge tuko asilimia 37 na ubalozi asilimia 21.4. Na nafikiri mnaweza pia mnaweza kuwa mnajua au hamjui kwamba na mimi ni mwanamke. Kwa hivyo natakiwa niseme na mimi ni spika na ni mwanamke chini ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, kwenye serikali za mitaa wanawake wanashikilia asilimia 34.2 ya nafasi za uongozi kwa maana ya madiwani. Hatua hii inathibitisha kwamba tumefanya maendeleo katika ushiriki wa wanawake kwenye uongozi wa taifa hili. Ni dhahiri hatujafika tunapotaka kwenda, lakini naamini maadam kongamano hili linataka kujadili kuhusu ushiriki wa wanaume katika kuhakikisha nafasi hizi wanawake wanazipata kwa wingi, ninaamini tutawasikia wanaume wanatamani wanawake tufanye nini la ziada katika juhudi zote hizi ili wanawake waweze kupanda hizi asilimia. Tunaposema kupanda hizi asilimia haimaanishi tunataka kuwaondoa wanaume kwenye nafasi zao, lakini tunatamani nafasi ya mwanamke kama binadamu mwingine itambuliwe kwa sura hiyo na asitazamwe kwa wanamke wake, atazamwe kwa uwezo wake, kama ambavyo mwanaume anatazamwa kwa ubinadamu wake, kwa uwezo wake, na anapata nafasi anayostahili. Kwa juhudi hizi zote tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kuhakikisha kuwa wanawake wa Tanzania wanashiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa letu. Hii ni ishara kwamba serikali inathamini mchango wa wanawake na mtoto wa kike katika kujenga Tanzania yenye usawa na ustawi kwa wote. Na nafikiri wale wa Mbeya mjini, hebu wa Mbeya mjini mikono juu jamani. Asanteni sana. Kama ambavyo wananchi tumeona tofauti ya uongozi wa mwanamke, kwa maana ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan akituongoza sisi kama nchi na hatua mbalimbali ambazo tumepiga kwenye maendeleo, ninaamini wana Mbeya mjini pia wanaweza kusema tofauti ya uongozi wa mwanamke na uongozi wa wanaume waliopita. Ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, naona kama kuna minong'ono au nianze kutaja hapa Mbeya mjini mambo yaliyofanyika? Nitaje nisitaje? Haya, hayo tutayasema wakati mwingine inshallah. Uzima na afya, tukutane kwenye majukwaa mwezi wa 10, tutatoa hesabu. Ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, ninatoa wito kwa kila mmoja wetu, mwanamke, mwanaume, binti, kijana, sekta binafsi na wadau wa maendeleo, kuhakikisha tunachukua hatua za makusudi katika kuweka mazingira bora kwa wanawake kushiriki kikamilifu katika biashara na maendeleo ya taifa letu. Aidha, tuendelee pia kuhimiza usawa wa kijinsia. Ni kweli tumeshuhudia maendeleo mengi, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kuwa wanawake wanapata haki zao kamili. Na hapa nisisitize kwamba tuendelee pia kuhimiza usawa wa kijinsia. Nimeona juhudi ambazo zinatuvuta shati nyuma kidogo. Kwa maana ipi? Nimeanza kushuhudia hivi karibuni mijadala ambayo inaashiria kama vile mwanaume ameachwa nyuma ama kama vile mtoto wa kiume ameachwa nyuma. Mimi kama spika napata nafasi ya kutazama bajeti zile zilivyopangwa, takwimu za wanawake hapa tunaendaje, tumepiga hatua kiasi gani, mtoto wa kike yuko pia uko kiasi gani. Yote hayo napata nafasi ya kuona hizo taarifa. Kwa hivyo nikisikia mijadala inayosema mwanaume sasa ameachwa nyuma ama mtoto wa kiume sasa yuko nyuma, hajaachwa popote nyuma. Juhudi hizi zinazofanya ni kuhakikisha mtoto wa kiume kwa kuwa yuko hapa mbele, zinamkokota huyu mtoto wa kike asogee hapa mbele, waende wote kwa pamoja. Si kwamba kuna mtoto ameachwa nyuma. Ndio maana shuleni watoto wote wa kike na wa kiume wanaenda shule. Hakuna mtoto ameambiwa wewe utasoma Wote wanapewa fursa sawa. Kwa hivyo ukizisikia juhudi hizi, nia yake ni kumkokota huyo aliyeko nyuma asogee hapa mbele, kisha kama jamii tuanze kwenda kwa pamoja. Kwa hivyo hakuna mtoto wa kiume aliyeachwa mbele alafu akatangulia mtoto wa kike. Hapana. Mtoto wa kike bado yuko nyuma kitakwimu, yuko nyuma. Ndio maana bado mpaka leo tunazungumzia usawa wa kijinsia. Ndio maana mpaka leo baada ya kutathmini miaka 30 ambayo imetupelekea hata mimi nimesimama hapa mbele, tunaona bado juhudi zinahitajika, na juhudi hizi za safari hii zitawahusisha zaidi wanaume. Kwa hiyo tutatamani tuwasikie wanaume mkiwasemea watoto wenu wa kike zaidi, na sio kwamba wa kiume watakuwa wameachwa nyuma. Kwa sababu wa kiume pale walipofika hatujawaambia simameni hapa mngoje mtoto wa kike. Tunaendelea nao wote, lakini huku lazima tufanye juhudi za kuwavuta. Nadhani nimeeleweka hilo wanakongamano. Tusaidia hata kwenye haya malezi aliyoyasema mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Mbeya kuhusu malezi. Tukishirikiana sote kwa pamoja, baba aone ni jukumu lake kulea, mama aone ni jukumu lake kulea, na sio tuanze kuona kwa kuwa wanawake wamewezeshwa siku hizi ndio maana basi maadili yameshuka sana. Tunataka turudi nyuma, yaani mama awe anakaa tu nyumbani? Tunataka mama afanye kazi, sio? Hata spika si lazima aende bungeni akasimamie vikao? Hata rais si lazima azunguke huko akatafute fedha za hii miradi? Tukiendelea kuweka hako kamzigo kwamba huyu mwanamke jamani, sijui tumrejeshe wapi akaendelee na malezi. Jukumu la kulea ni la jamii nzima. Jukumu la kulea ni la baba na mama, ili wote tusonge mbele. Mtoto wa kike ajifunze kwa mama anayefanya vizuri, mtoto wa kiume ajifunze kwa baba anayefanya vizuri.